Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Huyo nani dalali?
Bana.
Mnaongea na star sasa.
Okay. Sawa, okay, sawa. Kwa designer amekupa kwa style ya ikopiwa, hamna msanii yote copy.
Huwezi kuipata hii style, labda ukamfufue designer. There's no way. Alafu kama unakujua wewe sio mdogo wake Kayla Mula wewe. Unaleta kama Kayla Mula umekataa. Umekuja kama wewe ni nani?
Damn, okay, nice bwana. Tumesikiliza album ya mdogo wetu, ngoma kadhaa ya mdogo wako Amini Barnaba. Unaipa maksi ngapi na umejisikiaje kuona mdogo wako anatoa albamu yake ya tatu hivi sasa?
This is another level of entertainment ya Tanzania. Mtu kama Platnumz akiamua kusupport artists ambao wako nje ya label yake, this is another step of him helping others. Unajua saa nyingine mtu unaweza kuwasaidia watu wakakuona wewe ni bullshit, maybe because they get fame and they get money, but they don't see the end of it. This is the new beginning. Yule mtoto mdogo ana Mjui Kiingereza nini?
Okay, sawa. TID, wewe umesaidia vijana wengi sana kwa poshi. Nakumbuka siku moja ilikuwa kwenye show Dar es Salaam hapa, Diamond alikupandisha jukwani baada ya kumaliza kuperform na alikiri kwamba alikuwa anatoka kwao Tandale kuja kukuangalia TID ukiperform, si ndio? Ulikuwa unamuinspire kiasi fulani. Wewe kama brother ambao umesaidia vijana wengi kwa push hapa, unajisikiaje kuona wasanii ambao ulikuwa una inspire pia unawapush wasanii wengine, lakini pia unazidi kuwa inspire vijana wengi?
Nataka ujue kitu kimoja kwamba Diamond akisema kitu, it's real. It happened because he's real. And real always recognize real. Sasa hizi mic zote jamani, nataka kuniua. Eh? Real always recognize real. Maana tumesema kwamba yeye amefanya hivyo na alikuja Kinondoni kuangalia what we do because he was eager to learn the music from the legends. Mimi bado, unajua mimi bado sio legend, eh?
Kabisa.
Na miaka 57 tu kama Michael Jackson alivyofariki. Unajua it's not a big deal. Bye. Huyo nani dalali?
Bana.
Mnaongea na star sasa.
Okay. Sawa, okay, sawa. Kwa designer amekupa kwa style ya ikopiwa, hamna msanii yote copy.
Huwezi kuipata hii style, labda ukamfufue designer. There's no way. Alafu kama unakujua wewe sio mdogo wake Kayla Mula wewe. Unaleta kama Kayla Mula umekataa. Umekuja kama wewe ni nani?
Damn, okay, nice bwana. Tumesikiliza album ya mdogo wetu, ngoma kadhaa ya mdogo wako Amini Barnaba. Unaipa maksi ngapi na umejisikiaje kuona mdogo wako anatoa albamu yake ya tatu hivi sasa?
This is another level of entertainment ya Tanzania. Mtu kama Platnumz akiamua kusupport artists ambao wako nje ya label yake, this is another step of him helping others. Unajua saa nyingine mtu unaweza ukawasaidia watu wakakuona wewe ni bullshit, maybe because they get fame and they get money, but they don't see the end of it. This is the new beginning. Yule mtoto mdogo ana Mjui Kiingereza nini?
Okay, sawa. TID, wewe umesaidia vijana wengi sana kwa poshi. Nakumbuka siku moja ilikuwa kwenye show Dar es Salaam hapa, Diamond alikupandisha jukwani baada ya kumaliza kuperform na alikiri kwamba alikuwa anatoka kwao Tandale kuja kukuangalia TID ukiperform, si ndio? Ulikuwa unamuinspire kiasi fulani. Wewe kama brother ambao umesaidia vijana wengi kwa push hapa, unajisikiaje kuona wasanii ambao ulikuwa una inspire pia kama push wasanii wengine, lakini pia unazidi kuwa inspire vijana wadogo
Nataka ujue kitu kimoja kwamba Diamond akisema kitu, it's real. It happened because he's real. And real always recognize real. Sasa hizi mic zote jamani, nataka kuniua. Huh? Real always recognize real. Maana tunasema kwamba yeye amefanya hivyo na alikuja Kinondoni kuangalia what we do because he was eager to learn the music from the legends. Mimi bwana, unajua mimi bado sio legend eh?
kabisa?
Na miaka 57 tu kama Michael Jackson alivyofariki, unajua it's not a big deal. Bye.
Hayo mambo ya show off, wewe na mwanamke wako mnafanya mazoezi, sijui mnakimbia kimbia, sijui mnatembea barabarani, ndio nini? Ndio nini? Wewe zamani, ngoja nikuonyeshe kitu.
Mapenzi hayo
Mapenzi sio hivyo. Wewe zamani wakati mimi niko na Flora, lini ulituona sisi tunatembea sijui tunapiga picha?
hamja kufanya hivyo, lakini mlikuwa mnavuma pia.
Sherehe ya watu ya kwenye mtandao wanataka watoto. Mbona ikakomaa tu na mtoto mmoja? Watoto wengine tuone. Mbona kwa mtoto mmoja? Au bahati nasibu? Hawaeleze watu.
Okay,
Au wadawa. Hawaeleze watu. Kuwa makini unachokifanya kushindana na watu ndugu. Unashindana na nani? Mimi sishindani na wewe. Wewe sishindani na mtu. Nafasi ulionao mimi ni barozi na wewe barozi. Fanya kazi yako, mimi fanya kazi yangu.
sawa.
Umeenda kule kwa sababu ya kwamba nikifika tamharibia H Baba. Huwezi kumharibia H Baba. H Baba ndio huyu ambaye yuko na Diamond Platinumz, Simba, Dangote, tajiri.
Shida ngote.
Mnyama. Mnyama. Mimi mwenyewe ni H Dangote. Sasa yeye zile njaa zake, shida, matatizo alionayo ndio anamsababishia matatizo. Kwa hiyo yeye anaona wivu. Wewe ndege haijafika akwambia ndege ishafika imetua. Wewe mchawi.
Ameiona wapi?
Mara naomba kadi. Unaomba kadi, nikuulize wewe. We jamani, eti kadi ya ndege ni sawa na kadi ya gari? Ni kadi ya Vitz ile?
Hapana.
Awe na adabu.
Okay.
Hayo magari wanao kodi kodi sijui kapaki majumbani, jamani waache kuagizia mashabiki. Yeye anasema wenzie, hebu nendeni na nyinyi hawaonyeshe kadi zinasoma jina lake. Zile gari zote mbili anazoposti kila siku pale nyumbani kwake, awaonyeshe kuna nini?
Sasa amekili za mkewe, lakini amekili gari moja ile Crown ya mkewe, na alikuwa anatumia gari ya mkewe, alishakili katika mitandao na amekuwa ni mtu ambaye yuko very proud ya mwanamke wake kwenye mitandao kwamba anapendwa na mke wake, mke wake anamhudumia vizuri.
Kwenye nini? Kwenye nini? Hakuna mapenzi kwenye mtandao. Wewe mdogo wangu uko wapi wewe?
Hata siku hiyo anatuaminisha hivyo.
Hakuna mke aposti kwenye mitandao yani kujishow off kwa watu. Mke mpenzi unaweza, sio mke. Yule ni mke wake, anatakiwa mheshimu. Mtandao ni nini? Unaheshimika na yenyewe pia. Wewe ona leo hapa. Hivi uone la, umemwona Chibaba kara suti yuko na watoto wake. Unajua thamani ya watoto walivyovaa?
Hapana.
Mtoto wake hawezi kuvaa hivi. Ndio nakueleza wewe ambaye hujui. Hawezi kuvaa hivi.
Ndio.
Thamani ya mtoto wake atakavyovaa ni sawa na hereni moja ya mwanangu Tanzanite hii hapa.
Okay.
Hii hapa, hii hapa, hii hapa, hii hapa.
Mlikeni.
Sikutanii hii hapa moja.
Hiyo ni gold 22, si ndio?
Unaona hii? Hii gold.